Moja mtazamaji, tunaanza katika kaunti ya Nakuru kwenye taarifa inayofungamana na mzozo unaokumba hospitali ya War Memorial, ambapo mwanahabari mwenzangu Ken Gashoi amekuwa akifuatilia taarifa hiyo na sasa tuungane naye kwa njia moja kwa moja. Ken, iwapo unanipata, tueleze pengine ni yapi yanayoibuka kuhusiana na hospitali hiyo ambayo imekuwa ikishuhudia mizozo ya mara kwa mara.
Asante sana. Ni kwamba tuko hapa katika hospitali ya Nakuru War Memorial ambapo madaktari walikuwa wameweza kufika hapa asubuhi na mapema wakiwa na matumaini kwamba hospitali hii ambayo imekuwa imefungwa kwa karibu mwaka mzima sasa kutokana na mvutano kati ya kampuni moja na ile serikali ya kaunti ya Nakuru. Ni mzozo ambao umeweza kuwa pale mahakamani, na wale madaktari waliweza kufika hapa wakiwa na tumaini kwamba leo ingeweza kufunguliwa baada ya mahakama kuamuru kwamba hospitali hii iweze kurejeshwa kwa kampuni hiyo ya Nakuru War Memorial. Ila wakati huu sasa vijana ambao waliweza kutoka hapa mjini Nakuru wameweza kuwafurusha wale madaktari walikuweko hapa na kuweza kusimamisha zile shughuli zozote za kufungua hospitali hii. Na kwa sasa bado tunatarajia kwamba pengine maafisa wa polisi wataweza kufika hapa na kuweza pengine kuweza kuleta yale amri ambayo ilikuwa imeweza kutolewa jana na mahakama. Hapa niko na aliyekuwa msimamizi wa hospitali hii. Pengine ukatueleza pengine matumaini yenu yalikuwa yapi na kwa sasa hali iko namna gani?
Okay, kwa majina ni Patricia Msale na tumekuwa hapa War Memorial tangu kwa gate kutoka saa 1:30 tukiwa na matumaini that County Commander Mr. Danyi atakufuata vile koti iliamuru ati akuja atufungulie na atupe security. That's what we have been waiting for until around 10 ndio magoons wamekuja, wameanza kutufuruga. Yeah.
Pengine kwa sasa wale madaktari ambao walikuwa wamekongamana hapa wakitumai kwamba hospitali hii itafunguliwa wako wapi, na pengine bado kuna tumaini kwamba pengine mawakili wenu wanashughulikia swala hili namna gani?
Madaktari wenye tulikuwa hapa tulikuwa over 200 medics na wote tumesarabatika, lakini wengine wako upande ile bado wanagoja so that we can get the final words from our lawyers, but bado we still have hope that things will turn our way and we access the hospital. It was so painful because wengine wamechapwa na hawa magoons, haikuwa kitu rahisi, but still we are still hopeful that bado tutapata hiyo chance ya kuingia hospitali. Yeah.
Shukran sana. Huyo ni aliyekuwa msimamizi wa hospitali hii kabla ya hospitali hii kufungwa na serikali ya kaunti. Kwa sasa hospitali hii kwa tangu mwezi wa 8, mwezi wa 9 mwaka uliopita, hospitali hii imekuwa imefungwa na bado kulikuwa na vuta ni kuvute katika mahakama kati ya kampuni ya Nakuru War Memorial na kaunti ya Nakuru, serikali ya kaunti ya Nakuru ambayo inasema kuwa hospitali hii ambayo ilianzishwa miaka ya hapo awali na wale walikuwa ni wakoloni, ni kwamba serikali ya kaunti ilitaka hospitali hii kurejeshwa kwa umma, ila kampuni hii inasema kuwa ilikuwa na lease ya miaka 50 ya kuhakikisha kwamba wanaendelea kufanya biashara yao hapa ya kutoa huduma za afya kwa umma, lakini kumekuwa na kesi ambayo imesitisha hivyo ufunguzi wa hospitali hiyo. Kumbuka kwamba hapo jana mahakama ya Nyandarua yenye inashughulikia masuala ya ardhi na mazingira iliweza kutoa amri kwamba hospitali hii iweze kurejeshwa kwa kampuni hiyo binafsi na serikali ya kaunti iweze kuondoka na kuwakubali kufungua. Na pale pia maafisa wa polisi walielekezwa kwamba wanafaa kutoa usimamizi ama kuhakikisha kwamba kuna usalama na hospitali hii haitaweza kuingiliwa hapo baadaye. Ila kwa sasa tunaona vijana ambao walikuja hapa wakiwa na hamaki wamerejea na kuchukua hospitali hii, wameweza kukita kambi katika lango kuu la hospitali hii kuhakikisha kwamba hakuna yeyote anaweza kuingia katika hospitali hii. Na kwa sasa tutaendelea kukita kambi hapa tuweze kujua ni kipi kitakachojiri hapa, iwapo maafisa wa polisi watarejea hapa na kuleta hali ya utulivu ama itaendelea kuwa hali ya kawaida. Kwako Cecilia.
Naam, asante sana Ken. Bila shaka hapa letu ni jicho tu, tutakuwa tunasubiri utueleze ni yapi yatakayoibuka kuhusiana na taarifa inayofungamana na shughuli nzima ya kufunga.